Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yenye uongozi wa Ngungu Boy wajaribu tena imfunge Yanga hii ya GSM ya Engineer Hersi Said. Yaani hata tukicheza mechi 1000 kwa Simba hii haipati hata matokeo hata sare.
Mchezaji wako bora nani?
Mchezaji wangu bora Stephane Aziz Ki Magician, namba 10 bora duniani. Si nikwambia jana, sikukwambia? Nikwambia hivi.
Ndio huyu wa jana.
Inawezekana mwanangu, inawezekana nyewe ni wadogo. Nikwambia kuna mchezaji wa karne duniani. FIFA wametoa mwaka 2020, mchezaji bora duniani wa karne ni Maradona. Maradona ashachukua tuzo sana, acha Messi 2016, 17, 18, 19, achana naye. Acha Gaucho kwenye ubora wake. Acha Johan Cruyff ambaye kwa mchezaji bora duniani, acha George Weah mwaka 94, acha Romario mwaka 95 mchezaji bora dunia. Hao wote nimeona kwa ubora wao duniani. Lakini kwa Stephane Aziz Ki hao wote sio bora. Yaani Stephane Aziz Ki ana daraja lake amejitengenezea duniani kwa sasa.
Mwalimu, duniani.
Duniani. Messi si yupo?
Tupe fact.
Nimekwambia kwa fact namba 1.
Za kisayansi na za kihistoria.
Za kisayansi jambo moja. Stephane Aziz Ki ndio tunasema ndio mchezaji ambaye amezaliwa na kipaji, yani talent. Yaani ukiwa na mguu wa kushoto ndio mguu ambao umebarikiwa kuliko miguu yote duniani. Nimekwambia Messi, nimekwambia Maradona, Eric Cantona una ubora wake Manchester pamoja na Ufaransa. Nimemwona huyu mwamba Stephane Aziz Ki, mambo ambayo anayafanya hapa. Ndio maana duniani unasikia Marcelo wanamtaka Mamelodi sijui nani. Yaani kwa umri wake na jinsi alivyo. Jiulize timu ya Burkinabe namba 10 bora anaitwa Traore anacheza Aston Villa. Lakini kuna AFCON amewekwa benchi na Stephane Aziz Ki. Amuogopi? Yaani nyie muogopi kwa kiakida muogopi? Leo ambaye amefanya shughuli kubwa pale ni Stephane Aziz Ki. Anaonekana mabeki hawana maana yote kwa ajili ya Stephane Aziz Ki. Sasa ngoma imeshaisha. Simba amepoteza ndugu yangu, klabu bingwa ameondolewa, kifo cha aibu. CRB Federation ameondolewa, ligi kuu ameondolewa. Ndoto yake, matamanio yake aende Zanzibar akachukue kombe la nini? La Muungano. Lakini kwa jinsi Benchika CV yake jinsi ilivyo, mimi nitashangaa Benchika akibaki Simba. Narudia tena, Benchika CV yake imechafuliwa na timu mbovu ya Simba Sports Club mwaka huu. Ndani ya miaka yote na kule klabu yote hajawahi kukutana na timu mbovu duniani kama hii. Benchika alikaa kule Singida, alikaa dakika 20, alitafakari. Baada ya dabi anaondoka. Wenzake wote, Gomez aliondoka. Muongo kweli? Alipigwa kule na ya Beauty Beauty na Fetoto. Yule kwa ni Pablo, si ndio? Aliondoka. Benchika kwenye dabi ya Jumatano ameondoka. Huyu sasa no, Robertinho kwenye ameondoka. Benchika kwenye dabi ya 2-1 anaondoka. Chukua maneno yangu na mhifadhi. Hawezi kubaki.
Anaondoka mwenyewe au anatimuliwa kama Robertinho?
Kaka, lazima tumuliwe. Yanga Africa ndo kazi yako watimua. Yaani sisi
One chance one go.
Umesikia? Yaani kazi yetu sisi tukiona wakorofi wakorofi tunatimua. Viongozi wa Simba sio Benchika tu, Nasema hivi, tukiona watu ambao wanagombana, tunataka kutengeneza timu, tunaanza tumemfukuza Robertinho, anafukuzwa Benchika na tajiri yao leo anaondoka. Sasa ni muda mwafaka tuambie Tanzania. Ushindi huu ni shukrani kwa rais wa Yanga Engineer Said. Ushindi huu ni shukrani kwa mfadhili mkuu na ni tajiri wa Afrika, Mansuri wa Afrika, kakaangu, babaangu Ghalib Said Mohamed GSM. Ushindi huu manake kwa mwana mapinduzi GB 64 kokote, kwa sababu walipokuambia kwa GB 64 wakina Mchome, wakina Sam, timu yao ni mbovu, imeonekana hapa kwa kupitia maiki kama waziri mkuu. Serikali maana yake sisi ni mashabiki, tunachagiza mpira wa nchi hii. Nachukua muda mwafaka na nafasi hii. Serikali nyie, sisi ni watoto, tunapokosea kama ni binadamu mnatuona, mnatuonya na kadhalika, si ndio? Kama GB 64 amekosea na kweli amekosea, serikali kwa kupitia mamlaka yenu tunakuomba tumsamehe GB 64 arudi katika mpira wetu. Tunamhitaji katika mpira, tunahitaji watu wenye maarifa kwenye mpira.
Kwa nini unamuita mwana mapinduzi?
Kaka, namuita mwana mapinduzi kwa sababu alikuja na fact kuonesha ubovu wa Simba. Mabepari, madikteta katika timu ya madunduka.
Hawakukubali mapinduzi hayo, lakini nataka tuseme pamoja na mapinduzi, leo umeona hapa kuna sisimizi amekanyagwa, kuna mtu amegwa hapa, ndugu zetu wameondoka, viongozi wa Simba na watu wamepiga sefu, wameondoka wanajidai, hamjaona wanapiga na sefu, wameondoka wanapiga na sefu, wamefungwa, wameenjoy. Mashabiki wa Simba wameondoka mdogo mdogo, wamekubali timu yao ni mbovu.
Wafanye nini ili wawe kama Yanga?
Simba wafanye nini wawe? Simba wafanye nini wawe kama Yanga? Jambo la kwanza, tafuta mwekezaji ambao ni mkubwa. Niwaambie mashabiki wa Simba, mwenyekiti wa wafadhili wote barani Afrika anatoka Yanga ni kakaangu GSM Garibu. Kama mna changamoto, nendeni mkafute Garibu awasaidie ili mpate wachezaji wakubwa kama. Lakini mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika anatoka Yanga, kakaangu Engineer Said, sio? Kama kuna changamoto ya mwenyekiti wenu, kuna bosi wake ambao ni Engineer Said, nendeni mkamshtaki ili wasaidie. Umeelewa? Kama nyinyi mashabiki mnatengwa na msemaji wenu, kuna msemaji wa mashabiki au mwenyekiti wa wasemaji wote barani Afrika ni Shabani Ali Kamwe, yupo Yanga Afrika. Kuwa uongozi, wakirekebisha uongozi.
Umesema Simba wabadilishe mwekezaji.
Kaka,
tajiri yao ni tajiri namba moja Afrika kijana.
Kaka, narudia tena. Mimi kwa mimi Forbes ni gazeti kama lasani la udaku. Forbes haiwezi kuonyesha ni tajiri duniani, sisi wa Tanzania na dunia. Kigazeti kijarida haiwezi kuonyesha kama huyu ni tajiri. Tajiri ni tangible, utajiri wake unagusika.
Ni credible source mwalimu.
Umeelewa kaka? Kaka, credible source haiwezekani. Usikie, Forbes haiwezi kaa credible source. Credible source ni moja katika nchi hii. Kuna TRA, kuna BRELA, kuna serikali ambao wanakusanya kodi katika nchi hii. Nyie mkaulize ni tajiri gani ambaye analipa kodi katika nchi hii? Namba moja, Super Brand nani amechukua? Forbes hata mimi naweza nikakaa kabisa kijarida ukasema ni source. Sio source.